My dear friends, this one here is a very sad news. So heartbreaking news. Ni habari yenye inatuuma vichwa, yenye inafanya hata usikie kulia. If yesterday you came across my video, kuna video niliweka late night. Na hiyo video was all about Shalkido. Shalkido is a Gengetone star kama umjui. Huyu Shalkido, there is a time ali come up kusema kuwa maisha yake haimpeleki vizuri. Akasema kuwa hayuko sawa. Na since aliongea aka open up na akasema kuwa ye kitu anataka tu peke yake ni nduthi, boda. Akasema kuwa nikipata hiyo boda maisha yangu itakuwa sawa. It's when watu walichip in, it's when Eric Omondi chipped in, finally alipata hiyo boda. But sadly enough, yesterday tuliweza kupata a very heartbreaking news that amepata road accident yenye ilikuwa ni mbaya sana. Nikaweza kuwataarifu, nikaweza kuwaambia na nikawaambia let's keep on praying for Shalkido. But the information, the news is coming now more deeper. Maana jana kwa wale ambao waliona condition yake, they said that alipata a very big injury kwa mguu, but alikuwa ana bleed kupitia kwa masikio, damu ilikuwa inatokea kwa masikio, meaning alibleed sana. But now the information yenye imetoka kwa madaktari ni mbaya sana. They are saying that Shalkido is brain dead. Oh my God. You know, mtu ukisikia mtu akikwambia that somebody is brain dead ni hatari sana. If you remember very well, there is that man mwenye alikuwa anaitwa Boniface. Boniface huyu ni yule jamaa mwenye alikuwa anauza mask time ya maandamano. Yeye ndo alikuwa anauza mask. Then akashutiwa direct, live bullet direct kwa kichwa. Na mnakumbuka kuwa alienda akakaa hospitali for a very long period of time. Finally wakasema kuwa the person is brain dead, but eventually we lost this man. So hii inafanya tukisikia kuwa somebody is brain dead tunaogopa sana. And this is the condition in which Shalkido is, the Gengetone star. Anyway, my good people, umaifika mahali hadi unashindwa uambie watu nini. It's where I am now. Mi nashindwa hata niwaambie nini. I don't even know what I'm supposed to tell you. Because it's a very sad news, it's a very sad information. Na vile mnajua Shalkido is somebody mwenye alikuwa amesaidiwa na we hoped that maisha yake itabadilika, maana ndiye alikuwa amesaidiwa, ndiye at least alikuwa ana come up na maisha yake tu polepole. Kama uliaisikia story yake, story yake ilikuwa so touching, ilikuwa so wanting, and it's when people chipped in wakaweza kumsaidia. But it's so sad, her condition is not good. This is the information from the doctor. This is the information which the family was given. You can listen to the information.
Jana saa kukikucha leo saa 10 ya usiku, daktari alituambia roho ilisimama. Saa 6 pia roho ikasimama. Tukiwa tunaongea na daktari, akatuarifu pia kidney imeanza kufanya kazi that ikakuwa iko na tumbo joto kidogo. Vile vile akatuambia Matumbo zake bado hazifanyi kazi, so itagharimu kuwekewa zile chakula za mfuko, which alituambia ni very expensive. Na maswali kadhaa ili alituambia ni baina yetu familia tuweze kujadiliana, kwa sababu it is very hard for sure to explain because kuko na shida, yeah.
Maybe umetuambia pale he's brain dead. As per now, Shalkido is brain dead and the doctor has said this situation is irreversible. Na amesema he had heart failure, kidney failure na pia tumbo kidogo. Wacha tuongee na Baba Shalkido hapa. We are very sorry for what has happened na pia we hope for the best. Tunaamini kila kitu itakuwa sawa. Maybe kama mzazi, habari ulipataje na so far kila kitu iko aje?
Yes, that's how the family was told. That's the information. And that is the condition now. And that is where we are now with our Gengetone star Shalkido. I don't know what to tell you. Should I tell you? Anyway, I'm totally confused. I don't know what even to say. It is so sad, deeply. I'm not feeling okay. But okay, my good people, continue being here with me. Nawapenda sana. Eka like kwa hiyo video. If you have not subscribed, kindly. Tumebakisha watu wachache sana to 1K. Let's reach 1K. We continue from there. Each day we add, we add until we get somewhere. And if you have any comment, if you have anything you want to tell us, write down there in the comment section. Andika hapo kwa comment section, maana saa hii tumechanganyikiwa zaidi, hatuko sawa, things are not okay, everything is in a mess. But we hope for the best. We hope everything will be okay. And let's pray for the family. Mnajua saa hii, hii ni situation mbaya sana. Mtu kupatwa in a situation like this, more so the family and friends. We are friends, all of us, but there are those close friends. Let's pray for them. Let's pray for the family. Muliona family iko hapo. They were very sad. They were like, muliona even from the show of their face vile walikuwa, they were not happy. Anyway, ni uchungu, inauma sana, inaumiza roho. Sehemu hii hata mimi imeniumiza, nasikia vibaya, inauma sana. But I'm here to tell you that let's keep this family in prayers na be in touch. I'm here bringing you news the way they are, na mjue nawapenda sana.